Wilaya yetu ina shule nyingi, lakini pia utakumbuka kitaifa sisi tumeshika nafasi ya saba na kimkoa sisi wilaya ya Ilemela tumeshika nafasi ya pili tukitanguliwa na wenzetu wa Mwanza Jiji. Kwa hiyo ni matokeo mazuri ambayo yametufanya tuendelee kujipanga vizuri na tunaweka mikakati mizuri zaidi ambayo itapelekea mwaka ujao ikiwezekana basi tushike nafasi ya kwanza kitaifa, kitu ambacho kinawezekana kwa mikakati ambayo tumeiweka. Kikubwa ni ufundishaji wa walimu. Kwa kipindi kifupi ambacho nimekaa, tumefanya ziara ya kuzungukia shule zetu. Tumekutana na wanafunzi mara kadhaa kwenye kila eneo ambalo tulikuwa tunapita. Tulikuwa tunafanya kazi kubwa ya kuwapa nguvu walimu wetu ili waweze kufundisha kwa jitihada zao zote, lakini pia na wanafunzi wenyewe waelewe wajibu wao wa kuhakikisha wana jukumu moja tu la kusoma wakiwa katika mazingira ya shule. Nafikiri hii ndio siri kubwa ambayo imetufikisha katika ufaulu huu ambao umeonekana. Tunachukua nafasi hii kwanza kumpongeza pia Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amekuwa anaunga mkono jitihada za uboreshaji wa elimu. Najua kwa awamu ya kwanza tumepokea fedha karibu bilioni 1 na milioni 900 kwa ajili ya kuboresha mazingira ya shule. Of course hii inaenda katika upande wa sekondari, lakini kwa upande wa msingi pia kama wilaya tumepokea fedha nyingi sana ambazo pia zimetusaidia au zimetuwezesha kuboresha mazingira ya shule zetu, hasa hizi za serikali. Unajua changamoto kubwa ambayo wakati mwingine inafanya watoto washindwe kufanya vizuri ni mazingira yasiyo rafiki katika shule zetu. Tulikuwa na changamoto kubwa ya upande wa vyumba kama nilivyowaambia, na kama tusingekuwa tumepata fedha mwaka huu ambayo tumepata, wanafunzi wengi wangekosa vyumba vya madarasa, kitu ambacho tayari tumeshapata fedha na tunajenga vyumba 97 sasa hivi katika shule za sekondari 26 katika wilaya yetu ya Ilemela, na vyumba hivi tunavijenga kwa mchanganuo kutokana na mapungufu ya kila eneo. Kwa hiyo hayo ni moja ya maandalizi ambayo watoto hawa ambao wamefanya vizuri, sisi kama serikali tayari tumeshawawekea hayo mazingira ya kuhakikisha wakifika wanapokelewa vizuri na wanapata sehemu nzuri ambazo wataenda kupata elimu yao kwa wale ambao watakwenda kidato cha kwanza mwakani. Kwa hiyo hilo tayari limeshafanywa kazi, na kimsingi tumejipa mwezi mmoja na wiki mbili kuanzia sasa kuhakikisha tunakamilisha ujenzi wa vyumba 97 ambao vilisha kuwa vimebainishwa na ni sehemu ya mahitaji yetu ya wilaya. Kwa hiyo moja ya mkakati ambao tumeuweka hata kwenye vikao ambavyo tumeshakaa tayari ni kuona tunaboresha mazingira ya upatikanaji wa elimu katika wilaya ya Ilemela kwa kuwa na madawati ya kutosha ili watoto wetu wakae kwenye mazingira mazuri. Unapita shule unakuta hakuna madawati, unapita shule hakuna vitabu vya kujifunzia na kufundishia, lakini pia unakuta walimu nao wakati mwingine wamekata tamaa, kitu ambacho kwa wilaya ya Ilemela kwa sehemu kubwa kwa ushirikiano nilioutaja ni vitu ambavyo tunajaribu sana kuviepuka na ni vitu ambavyo tunavitafutia majibu. Lakini pia tumekuwa na utaratibu wa kuhakikisha tunajenga madarasa, hasa vyumba vya madarasa kuanzia shule za msingi. Tayari tunazo takwimu za madarasa yote ambayo yalikuwa bado hayajapauliwa. Kuelekea mwaka huu tutakwenda kuyapaua madarasa yote, tutakwenda kuhangaika kutafuta madawati ya kutosha, lakini pia tutakwenda kuweka mipango mizuri zaidi ya kuhakikisha upatikanaji wa elimu kwa watoto wetu kuanzia shule za msingi ambako tumefanya vizuri na hata upande wa sekondari pia kwa mwaka wa masomo mwakani naamini tutafanya vizuri zaidi kwa sababu mazingira yanaendelea kuboreshwa na mshikamano umekuwa ni wa hali ya juu sana kati ya viongozi, walimu, wazazi pamoja na wanafunzi wenyewe. Kwa hiyo wito wangu ni wazazi kuwatunza watoto katika kipindi hiki ambacho wanasubiria kwenda kuanza kidato cha kwanza. Kuwatunza watoto ni pamoja na kuangalia mienendo yao ya siku hadi siku, lakini pia ndio muda mzuri wa kufanya maandalizi ya pre-form 1 ikiwezekana. Ziko shule ambazo zinaanza kutrain watoto wakati huu, kwa hiyo ni vizuri nikatoa wito kwa wazazi wahakikishe watoto wanawapeleka kwenye masomo yatakayowafanya wajiandae na kuingia kidato cha kwanza mwakani, badala ya kuwaacha wako mitaani huko wanafanya vitendo ambavyo vinaweza vikawakatisha ndoto zao za kuendelea na masomo. Na hili si tu kwa wazazi, ni kwa jamii mzima pia.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali Kunywa kistaarabu.